Sana kwa kuwa ibada njema huanza toka nyumbani mwetu. Liko kusudi la Mungu. Hata siku ya leo Bwana anaenda kuachilia kitu juu ya madhabahu hii. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni mwema, ni mwaminifu, anayetupa neema ya kuwepo kila saa madhabahuni. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa kuwa bila neema yake hata madhabahu tusingeitambua. Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ninazungumza wakati huu kwa kuwa Mungu mwenyewe amenipa neema na kibali pia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ninapenda kushukuru pia madhabahu kwa kibali hiki jioni ya leo tena. Mungu ni mwema, ameenda kuachilia kusudi, nasi tunaamini hiko neema juu yako. Bwana Yesu ainuliwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa ambao hatufahamiani kwa majina, taniita Mwalimu Mshindi Mwasibata. Jina la Bwana libarikiwe sana. Niko pale Iwambi, niko chini ya mchungaji Aloni Askenye Mwasibata. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana liinuliwe. Naamini siku ya leo ni njema. Hata ukitazama nje unaona mawingu yameketi kwa utulivu kabisa, ikiashiria ni jioni ya baraka yenye kusudi la Mungu juu ya mtu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu ainuliwe. Jana nilisema kwamba tunakopo tunafundisha pia sisi na wale walio nje pia wajifunze. Kwa mafundisho haya yako mtandaoni kwa majina ya Mwalimu Mshindi Mwasibata, utayapata YouTube. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa kila unapopata nafasi ya kujifunza zaidi utatembelea kule. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu ainuliwe sana. Hata leo pia nimetembea na familia yangu, hawajaniacha, wameambatana nami. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ninaomba tu watu wapungie mikono kwa ushindi na neema ambayo Mungu amezidi kuachilia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kiukweli nina furaha na nina faraja sana kuwa pamoja nanyi. Bwana Yesu ainuliwe sana. Kwa kuwa kusudi la Mungu ni kutubeba sisi kama tulivyo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kusudi la wanadamu ni kutuaibisha sisi kama tulivyo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna maneno yetu tuliyoyazoea Waswahili tunasema asiyefanya kazi na asile. Pia mzungu anasema no money no lunch. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hiyo maisha yetu sisi wenyewe tuna uwezo tukaharibiana kwa yale maneno ambayo tunatamka wenyewe. Bwana Yesu ainuliwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa sababu kinachotufanya tule ni maarifa inayotufanya tukapata pesa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndio maana katika situation hiyo wako wengine wanasema hata Biblia imesema kama hufanyi kazi usile. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wache tabia hiyo ya uchoyo. Biblia haijasema asiyefanya kazi asile. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu ainuliwe. Ila Biblia inakupa maarifa ya kufanya kazi ili ule. Jina la Bwana liinuliwe. Kwa mtu akisikia anaanza kuamini kwamba kumbe inabidi nijishughulishe ili nipate pesa pia niweze kula. Jina la Bwana liinuliwe. Natumia maneno haya ninapoanza, ila siendi nje na somo letu linalosema siri iliyojificha ndani ya nguvu za giza. Bwana Yesu ainuliwe sana. Siri iliyojificha ndani ya nguvu za giza. Jana tuliangazia mizimu, tukaangazia pia wachawi. Mizimu ni nini, wachawi ni nini, tukaelezea pale. Bwana Yesu ainuliwe. Tukajua kusudi la Mungu juu ya mizimu. Ametujuza zaidi, mizimu ni wale watu waliokufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambao wanaonekana kama wazima wanaitwa mizimu. Wako watu wanawaabudu, wako watu wanawatolea sadaka. Jina Bwana libarikiwe sana. Tukaangalia pia aina ya uchawi ambao watu ambao tumekuwa tukipigana nao kama Wakristo. Tunapiga roho za kichawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukagundua ni aina ya kitu ambacho kinatumika kwa maneno kuharibu maisha ya mtu kwa faida yake ya kile chenyewe. Jina Bwana liinuliwe sana. Bwana Yesu ainuliwe. Sasa kama jana tuliweza kutambua hilo kusudi la Mungu akatupa maarifa tuweze kuzijua mbinu za shetani kwa mizimu jinsi inavyofanya kazi, kwa wachawi pia jinsi wanavyotuchezea. Jina Bwana libarikiwe sana.
Wanatumia kitu gani? Tukaona wanatumia maneno, wanatumia vitu mbalimbali na tofauti. Wengine wanatumia hata wanyama wako porini. Jina Bwana libarikiwe sana. Hii mvua ikawa ni ya baraka kwako, milango ile iliyofunguka, iliyofungwa ikafunguliwe. Jina Bwana liinuliwe, kwa sababu si kusudi letu wala si maarifa yetu kufanya mvua ikanyesha. Jina Bwana liinuliwe. Kwa wewe unayeshangaa jambo hili juu ulimwengu wa roho, ile mizimu ya kiukoo, wale wachawi ambao walimbiliza maneno, jina lako waliliandika kwa karatasi, wakalifukia shimoni, leo hii likafukuliwe. Jina Bwana liinuliwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuwa Mungu anakupenda wewe, ndio maana ameandaa mazingira ya kukupa siri za ufalme wa nini? Wa giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina Bwana libarikiwe. Mungu halikuchagua wewe umtumikie. Mungu alichagua kipawa chako kilicho ndani yako kimtumikie. Jina Bwana libarikiwe sana. Hakupenda kipawa kile kichezewe na wachawi wala mizimu. Hakupenda kipawa kile kiangaishwe angaishwe katika mazingira yasiyostahili, ya kwamba hauwezi, haufai, hau wakati wako bado, ila wewe kwa sababu Mungu amekupa maarifa juu ulimwengu wa roho. Leo hii mwambie, nikiwa na kipawa cha kuimba nitaimba milele, nikiwa na kipawa cha kusifu nitasifu milele, nikiwa na kipawa cha kutoa nitatoa milele, kwa sababu Mungu amekupa maarifa juu ya mizimu inayokutesa, kwa sababu Mungu amekupa maarifa juu ya wachawi waliokuchezea kwa maneno. Leo hii ninasema hao wachawi hawataweza tena. Leo hii ninasema hiyo mizimu haina nafasi juu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina Bwana libarikiwe. Kwa kuwa Mungu anatupenda, ndio maana amesema sitaki wanangu wa Mbeya mwendelee kuonekana kwenye vumbi. Ninaachilia mvua juu ya Mbeya ili iwe ni utulivu ya kwamba yale mambo ya kichawi, yale mambo ya laana yaliyoifunga Mbeya leo hii yakafunguliwe kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasema ya kwamba wale wachawi wa ukoo wako, ile mizimu ya kabila lako haina nafasi juu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina Bwana libarikiwe. Yale madeni ambayo yalikuwa yananyemelea wale watu ambao wametengeneza na kuunda tume ya kuchafua jina lako, leo hii tunasafisha juu ya ulimwengu leo.
Katika jina, katika jina,
Bwana Yesu asifiwe. Tunasafisha hilo jina lako.
katika jina.
Sema, ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, jina langu limeandikwa kwenye karatasi likazikwa bila ya mimi kujua. Leo hii nalifufua, nalifufua, nalifufua.
Alifufua.
Amen. Jina lako kama hujui, unaweza ukawa na kipawa kisichotoka, unaweza ukawa na huduma isiyotoka. Sababu ni nini? Jina lako linaweza likazikwa, unazikwa wewe. Jina Bwana libarikiwe sana. Madhabahu za kuzimu, madhabahu za wachawi, nimekwambia wanatumia maneno. Linaandikwa jina kwenye karatasi, likishaandikwa jina kwenye karatasi, linatamkiwa maneno ya kichawi na kufukiwa juu ya ardhi ili kufunga maisha yako. Utasema mbona mimi ninaimba vizuri lakini sitoki, ulishazikwa. Utasema mbona mimi nina huduma njema ila sitoki, kumbe ulishazikwa. Leo hii nasema wachawi wa kabila lako waliofukia jina lako wanaachilia juu ulimwengu wa roho, wanaachilia juu ulimwengu wa mwili. Hizo kafara za kichawi, hizo kafara za mapepo, hayo majini na mizimu ya kikabila inakuachilia juu ulimwengu wa roho. Maana Mungu ameachilia nafasi. Ni jioni ya ukombozi, ni jioni ya kibali.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu inuliwe.
Amen.
Bwana Yesu inuliwe.
Amen.
Sema wachawi wote, wachawi wote wa kabila langu, kabila langu, nachoma moto, nachoma moto, nachoma moto.
Choma moto. Choma moto.
Sema mizimu yote, mizimu yote ya ukoo wangu, ya ukoo wangu inaonitesa usiku na mchana, sipati maendeleo, kipawa changu
Mizimu yote. Mizimu yote.
Bwana kwa makofi na vigelegele.
Amen.
Kwenye ulimwengu wa mwili wako watu wengine wanaanza kusema hiki kifua kimetoka wapi? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Iko baraka juu ya maisha yetu ya kwamba zile kelele za wachawi, zile kelele za mapepo, leo hii Mungu amezinyamazisha.
Katika jina la Yesu.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Madhabahu za kiukoo zinazokutesa na kukuchezea, unashindwa kulala kwa usingizi wa kimungu, bali unalala kwa usingizi uliopewa jina mang'ang'amo na usingizi wa ajabu. Sema kuanzia leo, kuanzia leo nitalala salama, nitaona maono, maono ya wokovu, maono ya upako, maono ya hekima.
Kuanzia leo. Kuanzia leo. Taona maono ya maono ya
Sema nimepokea, sema nimepokea. Bwana Yesu ainuliwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hasa nataka nikupe siri moja. Waimbaji wa kwanza waliimba, tunaomba amani juu ya Tanzania, tunaomba amani juu ya kanisa, tunaomba amani. Mwingine akasema bila damu ya Yesu siwezi kuosha dhambi zangu. Bwana Yesu asifiwe. Akazungumza, akaenda ndani, bila jina la Yesu siwezi nikafika. Lakini leo hii yuko mwingine akasema, hata sasa tunaomba amani bila damu ya Yesu. Lakini akamalizia mwisho anasema, sitomwacha Yesu kwa kuwa Yesu ni imara kwangu, hata wanisemaje sitomwacha Yesu, hata wanifanyaje sitomwacha Yesu, hata wanipese sitomwacha Yesu. Yesu ni amani, Yesu ni uzima, Yesu ni ukombozi, Yesu ni maarifa, Yesu ni utukufu, Yesu ni maajabu. Hebu inuka juu, inuka juu, sema Yesu ni Bwana, Yesu ni jemedari aliyetuwezesha na kutupigania. Sema Yesu, Yesu, sitakuacha.
Sitakuacha.
Yes. Kusudi la Mungu juu ya mwanadamu sio sisi wote tupitie shida, tutadai amani kwa Yesu, damu ya Yesu tutadai, lakini tunasema hatutamwacha. Bwana Yesu ainuliwe sana, kwa sababu ndio maana Bwana kumtumikia Mungu ni raha sana, kwa sababu tunaenjoy, tunasifu kwa heshima kabisa.
Hallelujah.
Maudhui ya huyo hapa na maudhui ya yule yanakuwa kitu kimoja, yanatengeneza nguvu.
Hallelujah. Hallelujah.
Ulimwengu wa roho unatikisika, ulimwengu wa mwili unapata taarifa ya kwamba mbingu funguka, alizia chama, achia baraka zetu, maana Mungu umelipenda kusudi letu.
Yes. Yes. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sema amen, sema amen.
Amen.
Acha tuzungumze kidogo, nisije nikasahau kilichonileta siku ya leo. Yawezekana jana tuliweza kujua siri. Jina Bwana libarikiwe sana. Tulitambua kumbe wachawi wanatufanyia vitu vya ajabu. Tukatazama mizimu ya kiukoo, kumbe inatufanyia vitu vya ajabu, na hasira za kimungu zilivyowaka ndani yetu, tukaona haiwezekani. Bwana Yesu ainuliwe sana. Tunaona haiwezekani. Amani tutaiomba, damu ya Yesu tutaitumia, Yesu pia tutamwacha. Jina Bwana libarikiwe sana, kwa sababu Mungu amekusudia kitu, sema kitu. Kwa sababu Mungu amekusudia jambo, sema jambo juu ya maisha yako. Bwana Yesu ainuliwe sana. Nataka nikupe kitu kingine. Sasa jana tuliangazia siri iliyojificha ndani ya nguvu za giza. Sasa nataka nikufundishe kitu kingine kwenye mwongozo wa somo langu lile lile, siri iliyojificha ndani ya maagano ya giza. Bwana Yesu ainuliwe. Maagano ya giza.
Kuna mtu anaweza kaa kwenye tafakari zake za kawaida anajiuliza, agano ni nini? Agano. Tutaenda haraka, pia ni mwalimu nafundisha kwa utulivu. Ndio maana napenda kila mtu aende sawa na mimi ninavyoenda. Amina. Naweza nikasema agano, tulijue agano ni nini. Agano ni mkataba wa kiroho kati ya mtu na roho fulani, iwe ya pepo, mizimu au shetani. Agano ni mkataba wa kiroho kati ya mtu na roho fulani, iwe ya pepo, mizimu au shetani, kwa kujua au bila kujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi hujiingiza kwenye mikataba hiyo kwa kujua au kuto kujua. Jina la Bwana libarikiwe sana, kwa sababu tunaweza tukawa hatuelewi. Jana tuliangazia aina ya mizimu jinsi inavyofanya kazi, tukatazama uchawi unavyofanya kazi. Sasa yako maagano ambayo watu wanakuwa wakijiingiza kwenye hiyo mizimu, kwenye mikataba ya kichawi kwa kujua ama kuto kujua. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu ainuliwe. Naweza nikasema nataka nikupe kitu kinachofanya mtu akaingia bila yeye kujua ama kuto kujua. Namba moja, wengine wanasema wanaingia kwa kutafuta nguvu, mali au umaarufu. Wengine wanaingia kwa kutafuta nguvu, mali au umaarufu. Kwenye maisha yetu sisi wanadamu, ziko vita za kiroho tunazopigana kwa kujua ama kuto kujua. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa kuwa nilizungumzia kitu kimoja, unakuwa upo kwenye familia na unaamini kabisa familia niliyotoka ni watu ambao wa aina hii, iko mizimu wako wachawi, lakini mtu anakuwa ni mvivu katika maombi, anakuwa ni mvivu kwenye huduma ya kumsikiliza Mungu anasema nini. Jina Bwana liinuliwe. Ndio maana kusudi la Mungu ili kufungua maisha yako, anakutaka wewe uzungumze naye kwa uhalisia. Watu wengine wamekuwa wakizungumza na Mungu kwa kuishia njiani. Eti anasema nipo kwenye maombi, akisema Baba ninakushukuru, Baba ninakuomba, baada ya kueleza shida kwa uhalisia ili Mungu aweze kufungua milango. Bwana Yesu ainuliwe sana. Tunaingia kwenye maombi. Roho tunayoshindana nayo ni roho ya mizimu ya kabila zetu. Roho tunazoshindana nazo ni roho za wachawi wa kabila zetu. Lakini unakuta mtu sasa maombi anashindwa, ana muda wa silaha ya kusoma neno la Mungu, anasema na mimi ninaomba, akisubiri baba yake wa kiroho amwombee. Maombi yake yanakuwa ni maombi ya Jumapili tu Jumapili, hana muda wa kutafakari neno la Mungu, hana muda wa kuzungumza na Mungu. Anasema eti ninaomba, anasema ninasali. Ndio maana roho za kuzimu na nguvu za giza zinachukua nafasi. Bwana Yesu ainuliwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Ninasema na mtu jioni ya leo, wako watu ambao wanajiingiza kwenye maagano yao bila kuelewa. Eti anajaribu kushindana na mizimu ya ukoo wao. Je, unajua nguvu iliyonayo? Bwana Yesu asifiwe sana. Unajaribu kupigana na nguvu za kiukoo za kichawi, unajua nguvu gani wanayo? Tafakari yako unabaki kusema ninaomba, kwa nini mtoto wangu anaumwa? Kwa nini sijafanikiwa jambo hili? Jibu ni hapana, hauna maombi, kwa sababu tumesema imani tunayo, tumesema damu ya Yesu tunayo, tumesema Yesu hatumuache. Ni kwa nini wachawi watushinde? Ni kwa nini mizimu ikushinde? Jibu ni hapana, tutaomba milele, wachawi hawatatupata. Tutaomba milele, wachawi hawana nafasi juu yetu. Kusudi la Mungu kufungua maisha yako ni kwamba kuwa na maombi endelevu, sio maombi ya kubipo wala maombi ya kujaribu.
Ndio. Hallelujah.
Omba kama hujaomba tena, omba kama hukuomba jana, omba, omba, omba.
Hallelujah. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen. Amen.
Wachawi hawajaribiwi, hata mizimu ya kabila lako haijaribiwi.
Bwana Yesu ainuliwe sana. Unapopigana vita, nimekupa mfano. Mtumishi wa Mungu Musa waliokuwa wakipigana vita na Amaleki, haikuwepo ameinua mikono juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mikono yake ilikuwa imeinuliwa kiasi hiki. Alipojaribu kushusha tu, Amaleki alishinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipoinua, Israeli alishinda. Aliposhusha, Amaleki alishinda. Sasa wewe jaribu. Unajaribu unainua mikono kwamba ninaomba, ninashindana na mizimu ya kabila langu, halafu unashusha na ameshinda mizimu ya kabila lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina Bwana libarikiwe. Unapoinua mikono juu, nani anashinda? Wewe unashinda. Sema utakapoingia kuomba unashinda, unapoacha kuomba wale wameshinda. Vita hiyo unaiweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vita ya kuacha kuomba. Jibu tunalo. Mafanikio kumbe yapo, kumbe ufahari tunaotaka upo. Ila bidii yetu ni kuomba daima, ni kusali daima, sio kukimbilia ibadani na kukusanyika mahali pamoja tukisema tunasali, kumbe hapana. Tunatakiwa tukiinua mikono juu, wote kwa pamoja tuinue mikono juu kwa alama ya ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali Amaleki ashinde. Usikubali mizimu ya kabila lako ishinde. Ukianza kuinua mikono juu, inua mikono juu. Ninaongea na mtu mmoja. Ukianza kuimba, imba. Usiseme ngoja nijaribu kuimba labda nitaonekana hapa. Mungu akikupa karama ya kuimba, mtukuze Mungu, mataifa washangae. Mwinue Mungu, mataifa yajue kwamba yule mtu anaimba, hata kama kipawa chake, hata kama hana mavazi mazuri ya ufahari, akimtukuza Mungu, akimwinua Yesu. Bwana Yesu ainuliwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka niseme na mtu mmoja. Ukitoa, ukiwa na karama ya utoaji, toa. Usioseme ngoja leo nipeleke kafungu haka, Baba ninaomba uniombee. Tunasema Yesu hajaribiwi, Mungu hajaribiwi. Unapotoa, toa kwa moyo wako wote. Kama umetoa leo, toa na kesho. Ulitoa jana, toa na leo, kwa sababu Mungu karama yake ni kufungua njia zako, wala si kufunga. Na nguvu za giza karama zao ni kufunga milango yako. Sema kwa jina la Yesu, leo hii kila mlango iliyofungwa juu ya maisha yangu ninafungua, ninafungua. Sema kwa ubabe kabisa, ninafungua. Yes. Kwa sababu watu wengi wamesema ninapambana na hili sifiki. Je, vita uliyoianzisha ulipookoka ulitangaza vita. Ile vita uliyoianzisha, je, unajua ulishinda au ulishindwa? Bwana Yesu ainuliwe sana. Mikono ulipoinua, unajua iliinuka au imeshuka? Bwana Yesu ainuliwe sana. Je, mikono yako iliposhuka, wa kuitegemeza ile mikono walikuwepo au hawakuwepo? Ndiyo siri inakuja ukishaona unaokoka. Bwana Yesu ainuliwe sana. Alafu ikatokea, nilikupa mfano mmoja, ukiwa na dada yako, kaka yako kwenye ukoo au familia, ikatokewa anaumwa, kaziliwa, afu anakwambia naomba nirudishwe nyumbani kwetu. Ile mizimu kazi yake ni kuvuta. Bwana Yesu ainuliwe sana. Yale maneno ya kichawi ambayo yalitamkwa karne hizo za kwamba ukoo huu watoto wake wote wakishafika nyumbani wakiwa wagonjwa wafia baba, yanaendelea kuishi. Bwana Yesu ainuliwe sana. Hasa leo hii wewe unakopa umemjaribu Mungu kwa kuinua mikono hapo umeshusha. Ikishuka hakuna mtu anaitegemeza ile mikono kuinuka, kwa sababu karama ya kutoa uliacha, karama ya kuimbia Mungu uliacha. Unataka mikono hiyo nani aitegemeze? Nani wa kulia mbele yako? Ni nani wa kusema e Bwana, mkumbuke mtumishi wangu, alikuimbia kwa nyimbo nzuri, alikusifu kwa pambio njema, alikutolea sadaka.
Yatima ya wajane walipata faraja kwake ni nani? Bwana Yesu ainuliwe sana. Sasa hiyo vita inayokuwa ni vita yako wewe na mizimu yenu. Kwa wewe ukifika tu ni kulala, haurudi tena. Hiyo siri nakupa. Sasa leo hii usiwe mwimbaji unayejaribu, usiwe mwombaji unayejaribu, usiwe mzungumzaji wa kipawa, yaani ufasiri wa mambo ya Mungu unasema ni jaribu, fanya kweli. Bwana Yesu ainuliwe sana. Yaani imba, nataka nikupe credit hapa kwamba unapokuwa unaimba, Mungu amekusaidia, umeenda studio, umetoa nyimbo, usiangalie wale watu wanaozisikiliza wanakomenti maneno gani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ila akikupa kibali, nenda na studio ya kamera, sema nichukue video hivi hivi na nyimbo zangu zinatupwa juu na zinaenda kutangaza habari njema kwamba wewe umelitamka jina la Yesu kwenye zile nyimbo, umemuinua Yesu, mataifa yaweze kuzipata habari njema kupitia nyimbo zako, wala si kutangaza jirani, wala si kukomentiwa vibaya, bali siri za Mungu zikayakute mataifa huko yaliko, zikawakuta watenda dhambi huko waliko, wala wanaokutesa kila wakati huko waliko, kwa sababu umeimba. Bwana Yesu ainuliwe sana. Jina Bwana libarikiwe sana. Sasa leo hii ninaongea na mtu mmoja unayetoa kwa bidii. Usiseme leo hii nimepata kamfuko ka sukari, ngoja nipeleke. Unasema walisema mimi napelekaga kasukari tu. Bwana Yesu ainuliwe sana. Unajipendekeza sana kutoa. Hiyo ni kalama. Bwana Yesu ainuliwe sana. Ile sadaka uliyopeleka madhabahuni inalia na inaendelea kuomboleza wakati wote. Kama unaitwa, naweza nikasema Mama Neema, unakuta wanasema kule kwenye ulimwengu wa roho ufalme wa Mungu na kitu kimoja kinasema kumbukumbu. Jina Bwana libarikiwe sana. Ile sadaka ambayo umetoa uliangaliwa. Unajikuta kifo kilikuwa kipo tarehe 20 na ngapi, Mungu amekisogeza mbele, ulitoa nini? Sadaka. Bwana Yesu ainuliwe sana. Lakini katika kusudi hilo, hasa umetoa mara moja umeacha. Kile mikono hujui kwamba imeshuka au bado iko juu. Bwana Yesu ainuliwe sana. Je, hapo katika vita inayoendelea juu ulimwengu wa roho uliotangaza, je, ni Amaleki anashinda au ni Israeli? Kusudi la Mungu ni wewe kushinda. Sasa wewe unafanya jambo kwa kumjaribu Mungu kwamba ninafanya leo, kesho sina. Ninaongea na mtu mmoja, Mungu akikupa karama ya kutoa, ulitoa jana, toa na leo. Umetoa leo, toa na kesho. Inua vipawa vya watu. Kama Mungu amekupa kutegemeza, tegemeza milele. Kama Mungu amekupa kubariki, basi bariki milele. Kama Mungu amekupa kushangaza ulimwengu, nasema shangaza milele. Bwana Yesu ainuliwe. Jina Bwana libarikiwe sana. Nimezungumzia maagano. Ndio maana ananirudisha nyuma niendelee kukufafanulia ujue kwa uwazi ni kwa nini leo hii tunashindwa kufika tunakokwenda. Ni kwa sababu dhumuni la sisi wenyewe tulivyo na dhumuni la wale wengine wenye maroho yao wali ni vitu viwili tofauti. Jina Bwana libarikiwe sana. Sasa leo nasema na mtu kwamba yawezekana ukoo wako ulishaingia agano kwamba sisi tunataka kwenye familia yetu kijana akijaribu tu kuburukuta kuingia kwenye mafanikio pale pale pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Lile agano linakuwa linaishi kwa sababu lilitamkiwa maneno. Jina Bwana libarikiwe sana. Na yale maneno ni maneno ya faida ya wao wenyewe. Bwana Yesu ainuliwe sana. Unakuta sasa umejiingiza kwenye agano bila wewe kutambua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu ainuliwe sana. Aisha babu yako au baba yako alikuwa ni mtu wa kupenda penda mafanikio, alikuwa kutazama tu kwa macho, akakodolea sehemu ambapo ni hatari. Ameshingiza kwenye maagano ya mizimu na ngoo za kichawi bila yeye kujua, kwa tamaa za mali, tamaa za ufahari. Hasa hilo agano likishafunga maisha yako, jua ya kwamba kuna kitu kinahitajika ili lifunguliwe. Yule aliyeliweza kulitengeneza agano hilo, je, alifanikiwa kulifungua? Kama alitamka maneno kwamba mimi nilikuwa na mpango wa kumtoa mwanao, Hasa kwenye agano lile wewe jina lako lishatamkwa. Bwana Yesu ainuliwe sana. Mpango wa yule mtu kukutoa wewe ukafeli. Sasa agano lile kwenye ulimwengu wa roho linaendelea kuishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajikuta wewe unaanza kujaribu kutoka utoki. Unakuta utoke utoki. Kwa nini? Kwa sababu kuna aina ya vifungo vimeisha kubana, hauwezi ukatoka tena. Unapoweza kutambua kwamba kusudi la Mungu si mimi kufungwa, kusudi la Mungu si mimi kuwa hapa hapa, bali ni kutoka, unaanza kutafuta. Jaribu na mtego huo umetoka wapi? Jina Bwana libarikiwe sana. Unakuja kugundua baba yangu alikuwa anataka mafanikio, alitamka jina langu mimi nitolewe kafara. Bahati mbaya akakutwa, akaondoka yeye. Katika maagano yale jina langu lipo kule. Nani wa kuweza kuliondoa? Hayupo. Wewe mwenyewe unasema ninaomba, ukijaribu kuomba. Unasema ninatoa, ukijaribu kutoa hautoi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu ainuliwe sana. Nakwambia siri hii, kama unamtolea Mungu usimjaribu. Kama una karama yoyote ya kuhubiri, ya kufundisha, usimjaribu Mungu. Kwa sababu wakati wa kilio tumesema tutaiomba amani. Wakati wa namna nyingine yoyote tumesema tutaitumia damu ya Yesu. Wakati wakati shida imekaa sana sasa imejaribu kutufunga, tumesema hatumwachi Yesu. Bwana Yesu ainuliwe sana. Si tumeimba wenyewe hapa? Bwana Yesu ainuliwe sana. Sasa kusudi la Mungu si wewe ujaribu kufanya, bali fanya moja kwa moja. Sasa leo hii tunapata watu ambao wanajiona wako huru, anaimba na nyimbo nzuri, anasema nitatoka lini? Nani wa kukutoa ikiwa wewe umejifunga? Bwana Yesu asifiwe sana. Jina Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu ainuliwe. Nataka nikupe siri moja. Siku moja nilikuwa nimealika kwaya ya madhabahu hii ije huduma ihudumu, nilikuwa na semina pale kanisani Iwambi. Jina Bwana libarikiwe sana. Sasa nikaa nimechukua record ya video nimeweka huko mtandaoni, kiasi kwamba akiwa ni mtu wa kawaida akachukua ile video akaweka, unaanza tu ngoja niweke video mtandaoni, ni ngumu sana watu wakazitazama. Unaweza ukakuta inakaa hata miaka miwili, hata watazamaji hata watano hawafiki, kwanza wakiiona wanaipekua. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nataka nikufundishe kitu kimoja, kwamba Mungu akishatambua kwamba watu hawa wananitumikia kweli na mikono yao imeinuka kweli, anabariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Anabariki kwa kiwango kikubwa. Jina Bwana libarikiwe sana. Haikuwezekana kwaya mahali hapa ambayo naweza nikasema hata Mbarishi tu, sidhani kama ina jina kwamba inajulikana. Jina Bwana libarikiwe sana. Lakini kwenye ulimwengu wa kimtandao ikatazamwa ndani ya siku 10 na watu 600 na kitu. Jina Bwana libarikiwe sana. Hasa ukijiuliza swali la kawaida tu, unaanza kujiuliza sasa hawa watu hii kwaya wameijulia wapi? Ina ustaga. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo maana ninasema na wewe leo hii usimjaribu Mungu. Unapoomba omba kweli, unapoabudu abudu kweli. Kusudi la Mungu anakutazama tu wewe. Mikono yako ikiwa hivi, una dansi tu, kwa sababu Mungu anakuwa anaona tu zinainuliwa. Ile mikono yako ikishuka, Mungu naye anakuangalia vile vile ulivyo. Mafanikio hayaji kwa wewe kukaa hivi. Mafanikio hayaji kwa wewe kushusha mikono. Mafanikio yanakuja ukiwa wewe umenyosha mikono. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu ainuliwe sana. Kuna kitu kingine mtu anaweza akaingia kwenye agano bila yeye kujua, kukimbilia waganga, wachawi au kuabudu mizimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo kidogo tu unajikuta na wewe unatoa ushauri, labda mganga fulani anaweza akajaribu. Bwana Yesu ainuliwe sana. Tayari ulishajinukuu, umejiingiza kwenye maagano. Kwa sababu ile tunaweza tukasema ni kama umeme, tukigusanisha tu waya pale ni pale pale moto unatokea. Kwa sababu kusudi la Mungu anatazama kwa mtu aliye imara. Ndio maana Musa alipoinua mikono, tunatazama tu kiushuhuda kabisa. Musa alipokuwa ameinua mikono juu, kwa nini ninatoa ushuhuda huu? Kwa sababu Musa angekuwa ameinua kwa kumjaribu Mungu, ili alivyochoka si ilishuka. Aliposhuka, wewe unaona watu wako wanaangamia pale, mikono utaendelea kushusha.
Sasa kuna watu wenye maarifa wanakopa wanaona, ndio nataka nikupe siri hivi. Mchungaji aliona kabisa umetoa sadaka pale, umembariki na kumuinua Mungu wewe katika ulimwengu wa roho. Hawezi akaona unaangamia asitupe maneno ya maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana wako watu wengi vita zao ni vita ambazo wanapigwa wao kwa sababu hakuna kitu cha kuwategemeza. Nimekupa mfano huu kwa sababu hii moja. Musa aliposhusha mikono, Haruni kuhani na nani pale, walipoona tu ya kwamba mbona tunaona Musa mikono imefanya imeishiwa nguvu, imeshuka. Wakiangalia huko wanaona mbona wana Israeli wanapigwa wanaendelea kuuawa. Utafahamu ukuinua nini mikono. Sasa leo hii unapomtumikia Mungu, mchungaji anaona aya, mwanangu ana kipawa, hana dansi, anaimba vizuri. Kwa hiyo anapocheza ananibariki mimi. Akiimba sauti inabeba utukufu wa Mungu. Akitoa ninaona kabisa sadaka imeweza kuvunja pingu za waganga na wachawi. Hawezi, hawezi, hawezi. Asiache kulitamka jina lako kwenye maombi. Hawezi, hawezi, hawezi. Akaenda kukutamkia baraka daima juu ya maisha yako, kwa sababu sadaka yako inanena, uimbaji wako unanena, kumsifu Mungu kwako kunanena, malango ya mbingu zimefunguka. Bwana Yesu ainuliwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Hasa leo hii yuko mtu anajiingiza kwenye maagano ya waganga kwa kusema wewe ni mtumishi wa Mungu, unaona kabisa ili uendelee kujitegemezwa na kutegemezwa vyema. Naweza nikasikitika nikiona umeimba ukisema ninaomba amani, alafu maana yake tunapoomba amani tumeona mazingira hayana nini? Amani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunavyoomba damu ya Yesu itafanye kazi. Bila damu ya Yesu hatuwezi tukafanya kitu chochote. Tunajua kwamba damu ya Yesu ina nguvu. Tunaposema hatuwezi tukamwacha Yesu hata iweje, manake tunamaanisha, jina la Bwana libarikiwe sana, kwamba hata mazingira yeje vipi hatuwezi tukamwacha Yesu. Sasa leo hii unatokea wewe hapa, ninazungumza na wewe na siri zote za ufahamu wa giza nakupa hapa, unaenda kusema kwa namna hii nina ombi. Mtoto ameumwa amekaa sana. Sasa wewe leo hii naomba nikukashe kitu kimoja. Usiwe mtu wa kuchangia maneno sehemu, kila sehemu ukifika unataka utoe hoja. Kuna kitu kinasema no speak to light. Yes, to no research. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu huna haki ya kuzungumza kitu ambacho hujakifanyia uchunguzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna maisha yetu halisi, nataka niseme kitu kimoja. Wewe leo hii wamekupigia simu, halo, mtoto wa mjomba anaumwa. Anaumwa nini? Anasumbuliwa tu miaka nenda rudi, hatuelewi sisi. Yaani wachungaji tumeenda, wameomba, wameomba, lakini wapi? Wewe unasema labda basi mjaribu upande wa pili, na wewe kabisa unatoa hoja ile, tayari umeshafungwa milango ya giza na kuvuta wa maagano hayo yalishatoka huko, ulishatamkiwa. Hasa kwa sababu uko na haki ya kuzungumza, umezungumza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Nataka nikuulize swali. Unajueje au kile kitu kinachomsumbua yule mtoto wewe unakifahamuje? Unajua siri gani kati ya mtoto na wazazi wake? Unafahamu siri gani mienendo aliyompata? Leo hii unatoa ushauri, basi muende kwa mtaalamu fulani huko, shauri yao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ndio maana leo hii tunapata watu ambao kila wakati wanajifunga wenyewe, alafu wanasema sielewi kila mambo yaendei vizuri. Unataka ya kuendeaje, yapitie mlango upi? Wakati malango yake umefunga mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu ainuliwe sana.
Amina.
Najua ninakupa maneno ya kujitafakarisha. Wengine wanasema unakuwa ni mtu kuvaa ilizi, pete za kishirikina na mikufu ya kinga. Hilo sasa. Kwa sababu wengi sasa wanakuwa ni watu ambao wanajiingiza kwenye mifumo ya vifungo kwa kusema jaribu akanenda kaka na kuzuia zuia usizulike. Haina shida basi kama kanazuia twende. Hii pete inaweza inakufanya kukuonesha na kukuondolea tahadhari. Basi lete hii ndio yenyewe.
Tayari yale maagano unayojiingizia huwezi kutambua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana hata wako vijana unakuta, naweza nikasema wananua sijui mkufu, anasema mimi dereva, anavaa aina fulani ya shanga liko limepita mkononi. Anasema hii ni aina tu ya ulinzi umetoka Kongo sijui, au hii wanauza kabila fulani inasaidia kulinda vitu fulani. Wewe unasema basi leta hii nipite nao. Lile agano unalojiingiza, wewe fuatilia future ya hao watu, inakuwa ni future chafu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu maagano yao huwezi jua wametamkiwa nini, kajifunga mkononi. Mwingine ameona tu kabisa ili pete hili kali linawakawaka likikaa mkononi, yani patie, analitupia. Anapotembea naye anakuwa anatembea analiweka na hivi anaonekana. Kumbe sisi tunaelewa, tunabaki tunacheka na kukushangaa, yani hivi, yani upo kwenye maagano ya giza afu unajifanya eti ndio unajifanya saruba. Haina fulani ya vifungo unakuwa unajifunga wewe mwenyewe bila kutambua. Hizo ni siri za ulimwengu wa roho. Jina Bwana libarikiwe sana. Sasa usio unatazama tazama ukasema mimi kwa nini sifanikiwi? Kwa nini siendi? Mbona nikijaribu kukimbilia huku sifiki? Nikipita hapa sitoboi. Tazama ni umetoka wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani tazama ni viashiria gani vinavyokujaribu wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tusome kitabu cha Hosea 4:6. Kinasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu ainuliwe. Hosea 4 mstari wa 6. Hiyo ni kitabu ambacho wamekuwa wakikiimba watu kila wakati. Sasa kwa nini hayo maarifa uyakute wapi? Unateseka na kukaa kwenye vifungo, hayo maarifa uyapate wapi? Neno la Mungu lilikuja likupe maarifa mengi. Ndio maana Biblia ikawa iweke wazi, kwa sababu tumesoma maandiko mengi yanamfungua mtu, lakini Mungu akaja akasema mwenyewe wazi kwamba bado watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu ainuliwe. Maarifa haya leo tunayatoa hapa, si wewe ukawa ni mshauri kwa vijiwe vya wale ambao wanasema nenda kwa mtaalamu fulani, inabidi umwambie Bwana, kama ulikuwa hutoi sadaka leo anza, kama ulikuwa huna maombi leo anza kuomba. Hakuna wachawi watakuweza, wala hakuna mizimu ya kabila lako itakayokuchezea wewe, kwa sababu Mungu mwenyewe ameruhusu usichezewe, ameruhusu usifungwe, ameruhusu usiwe yatima, ameruhusu usiwe maskini, ameishaachilia baraka. Bwana Yesu ainuliwe sana. Nakupa siri hizo. Usiwe mtu wa kuangamia kwa kukosa maarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina Bwana libarikiwe sana. Naona kuna mtu hapa ameshaenda kijijini kwao, anaanza kusema hivi pale walifanyeje? Bwana Yesu asifiwe sana. Mbona mimi kama sielewi hivi? Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, jioni ya leo, jioni ya leo ninasema ya kwamba mimi sitaangamia kwa kukosa maarifa, sitaangamia kwa kuchezewa na mizimu, sitaangamia kwa kulogwa na maneno ya kichawi. Yes, hautoangamia. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina Bwana libarikiwe sana. Nimeona kuna mtu tayari alikuwa ameshafika kijijini kwao, anasema da, kumbe ndo mnavyofanyaga, kumbe ndo mnavyotutesa. Iko hivi, maisha yetu sisi tumeumbwa tuwe imara hivi, tukinyosha mikono isichoke, inyoke hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikichoka wawepo wa kuitegemeza iwe hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu tulimkana Kristo tukabeba msalaba. Jina Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana maisha yetu sisi yanakuwa ni maisha naona kama yanaenda hayaendi. Ni kwa nini? Kwa sababu ulimwengu wa roho si wa watu walegelege, ni wa watu wenye maarifa zaidi ya ule ulimwengu wenyewe wa roho. Bwana Yesu ainuliwe sana. Jina Bwana libarikiwe sana. Kuna aina za maagano ya giza. Ziko aina za maagano ya giza. Ninakupa chache tu. Liko moja anasema agano la damu. Najua ni vitu vizito, ila vielewe, vichukulie ili uweze kutoboa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu anachanjwa kujeruhiwa na kutumia damu yake au ya wengine. Anajiingiza kwenye agano hilo, anaanza kujiuliza, hivi mimi mpaka sasa mafanikio siko, nifanye nini? Mbona magonjwa yamekuwa ni magonjwa ya kuingia na kutoka, kwa nini? Hapana, umefanya uchunguzi juu ya jambo hilo? Hayo maagano ulitumia njia gani kuweza kujitoa? Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Namba 2, agano la maneno. Agano la maneno. Hili ni agano mtu anatamka na kukubali kitu kiroho bila ya kujua athari. Mfano, hili neno hili watu wengi wamekuwa wakilitamka hili neno hili, afadhali nife kuliko. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Najua tu umeshapata maana nyingi. Au nitakuwa wa kwako milele. Hili neno hili hekumoitu, afadhali nife nitakuwa wa kwako milele. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Ulikuwa binti, sasa ni mama. Inawezekana ulishakutanaga na mtu uko kaambia, kuolewa na wewe afadhali nife. Kuna mwingine akasema nitakuwa wa kwako milele, alafu bahati mbaya au kubahatika kuonana na huyo mtu akaenda zake. Sasa wewe kwenye maisha yako hauna uchunguzi wowote na uelewi kitu chochote. Je, yule alikuwa ni mtu kweli au alikuwa jini? Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mtu alikuja kweli kwa ajili yangu au nilibebwa tu? Tayari maagano hayo yalishakumeza akakufunga toka huko. Leo hii unabaki tu kusema mimi sijui nini, mimi sipo. Yako maombi hapa tumetangaza jana, kesho yako maombi ya kuweza kujitoa kwenye hivyo vifungo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina ambalo libarikiwe sana. Tumesema hatutaki Mkristo wa Mungu hapa ambaye anakuwepo kabisa naamini nikikanyaga tu kwenye lango la hekalu wanasema mlango mzuri. Ziko baraka ambazo Petro na Yohana walisema hatuna fedha wala dhahabu, bali tulicho nacho chukua. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Leo hii tunasema ya kwamba hatuna fedha wala dhahabu, lakini tunaachilia uponyaji juu yako, juu ya agano lolote lile kufunguliwa, lile kufunga, linakusumbua juu ya ujana wako, ubinti wako, hata sasa limejaribu kukutesa, ni mwisho. Bwana Yesu ni sana. Agano lingine linasema hili ni agano la urithi. Mtu anazaliwa katika ukoo uliowahi kuingia agano na mizimu au wachawi, alafu leo hii anaokoka. Akiokoka anasahau ametoka kwenye familia gani, ila anajiita mimi Mkristo. Jina ambalo libarikiwe sana. Sasa hivyo ni aina ya vifungo ambavyo vinakuwa vinaanza sasa kukuchezesha hizo ngoma za kila wakati unajaribu mlango huku na huku, lakini vinakuzungusha pale pale kwa sababu umeshindwa kuchunguza, mimi nimetoka wapi na mikono yangu je, imeinuka au imeshuka? Ni nani anayenitegemeza? Ninapoomba Mungu ninamwomba kweli au ninajaribu? Ninapomtolea Mungu ninasema ngoja niwape haka tu kwa sababu ninavyo vingi, au ninafanya kwa sababu Mungu yupo naifanya kwa ajili yake? Bwana Yesu asifiwe sana. Jina Bwana liinuliwe. Ili lingine ni la mwisho, agano la ndoa za kiroho. Mtu anaota akioa au kuolewa na pepo. Kwa aina ya vifungo mtu anakuwa alishajiingiza kwenye maagano muda mrefu. Leo hii amekulalamika, nipo tu miaka inaenda, siolewi, sioi wala. Yako maagano alishakufunga. Hasa kama ni nafasi yako hii, kama una mimi huko tayari mikono yako kuinyoosha hivi kwamba nitamtumikia Mungu na kumsifu Mungu juu ya nafasi yangu aliyonipa. Nikiingia kutoa nitatoa, kama kuimba nitaimba daima. Basi huo ni wakati wako. Ili ikishuka mikono wawepo watu wa kuitegemeza. Huyo Usiwe ni mtu ambaye nitamtukuza Mungu nikiwa nipo hivi hivi. Unafika madhabahuni unajaribu, unafika leo, kesho haupo. Sasa yupi wa kukutegemeza? Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa kuna aina ya vitu hivyo vinakuwa vinamfunga mtu na kumfanya aketi kwenye mateso ya kila wakati, hasione anakwenda, asitazame alikotoka, anakuwa yuko tu, ila akiendelea kulalamika. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kama hizi nyimbo za kuomba amani ataomba daima, za kusema damu ya Yesu ataiita daima. Simwachi Yesu ng'o, huku matatizo yanaendelea kumng'ang'ania, ila yeye simwachi Yesu ng'o. Lakini ni kwa nini? Kwa sababu vile viaina vifungo vilivyomfunga havijui. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndio maana watu wanajikuta yuko kwenye maagano ya uharibifu, ni mtu wa dhambi dhambi tu, hata kutoa, yani kuomba toba yeye hata wasi. Leo hii yuko na dhambi hii, kesho yuko na dhambi hii, lakini hata toba yeye haioni, kwa sababu tayari Yesu simwachi ng'o, ila haoni, kwa haoni, yani haioni, anafanya mabaya, haoni mbele, haoni nyuma, ila anajiona yuko sawa tu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo hii ni wakati wako wa kubadilisha maisha yale ambayo unaishi, yageuke. Kama mikononi hivi tunanyosha wote kwa pamoja, tunasema Tanzania ya amani. Kama ni leo hii tunasema damu ya Yesu na itawale. Kama ni leo hii tunasema wote hatumwachi Yesu, huku tukiangalia mambo yanaenda sawa, hakuna vitu vya vita wala magonjwa ya ajabu ajabu juu ya maisha yetu, kwa sababu Yesu yuko ndani yetu na anatutegemeza milele. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu ainuliwe. Nakupa na nataka nikupe mambo haya matatu tu ya mwisho. Madhara ya maagano ya giza. Mimi ni mwalimu, lazima niende na muda. Madhara ya maagano ya giza. Moja, kifungo cha maisha, mtu ishindwe kupiga hatua. Yaani hicho ni kifungo ambacho anakuwa tu yuko, nimezungumzia hapa. Yaani yupo kwenye kifungo, atambui anaenda wapi, anafanya nini, malengo yake ni nini. Leo hii anasema nina nyimbo ziko 7, leo hii nataka kukamilisha albamu niimbe, zimekamilika 7, anasema ngoja niongeze ongeze kama zile sizielewi elewi. Why? Huelewi, umefungwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kama usielewi elewi uliimba za nini? Zinaeleweka, ndio maana tuna dansi, tunaruka kwamba hatukuachi Yesu ngo, tunaomba amani juu ya maisha yetu, damu ya Yesu iko juu yetu, ndio maana tunaimba zinaeleweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo hii hicho kiroho ambacho kinakufanya uelewe unaenda wapi, unarudi kikuache. Namba 2, hofu, ndoto za kutisha na mashambulizi ya kiroho. Madhara hayo. Anakuwa ni mtu mwenye hofu na ndoto za kutisha na mashambulizi ya kiroho. Yanakuwa hayaishi. Kiasi kwamba anakuwa anaona vitu ambavyo yaani yeye, nimesema anakuwa ni mtu ambaye ukiona kitu kwanza unaona hivi hiki kitu mbona sikielewi elewi, kimekuja kwa ajili yangu au kwa ajili ya nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni madhara mtu anaanza kukumbana nayo bila yeye kufahamu, ila yupo kwenye maagano ya giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maagano hayo unajikuta sasa ukijaribu kufanikiwa haufiki. Unajaribu yani una ugonjwa unajaribu kutibu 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 hauponi. Hicho kitu unaanza kujiuliza nifanye nini? Ngoja niende leo hii, niende nikajaribu mchungaji aniombee. Mchungaji anakuombea, unarudi sana unatulia. Ngoja nipake kadawa kale kamiti shamba. Unakuja unapaka kadawa. Uelewi ni kwa nini ulishafungwa hapo, utacheza tu hizo ngoma na Yesu umwachi ng'o. Tatu, magonjwa yasiyoeleweka. Yaani unakuwa ni mtu ambaye unaumwa afu uelewi.
Jambo linainuka je familia yako kwenye ndoa, yani mtoto anaumwa hauelewi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unasema ufanye nini? Ni hayo maagano ndo madhara yake hayo yalishaanza, yaani ulishajifunga yanaendelea kukutesa sasa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nakupa na ofa kukataliwa bila sababu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wako wengine hapa baada ya kumtumikia Mungu wenyewe wanajiona wameshakataliwa. Sasa leo hii wewe ni wakukataliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Sema kwa jina la Yesu, sitakataliwa tena. Sema kwa jina la Yesu, magonjwa ya ajabu hayatanipata tena. Ukisimama hapo ulipo, sema kwa jina la Yesu, roho za kukataliwa, roho za magonjwa, roho za uharibifu, roho za kuchimbiwa dawa, leo hii, leo hii ni siku yangu, ni siku yangu. Ukiwa kwenye tafakari, Mungu anatembea juu ulimwengu wa roho, kwamba kuna aina ya vitu ambavyo vimekufunga na unaendelea kupata yale madhara. Leo hii tunasema, sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila madhara ya kichawi, kila madhara ya maagano, kila madhara ya mizimu, kila madhara ya wachawi, ya ukoo wangu, leo hii, leo hii yananiacha, yananiacha. Najiweka huru, najiweka huru mimi na familia yangu, mimi na watoto wangu, mimi na ufahamu wangu. Sema mahali popote niliposhindwa, leo hii, kesho ninaweza. Mahali popote waliposema siwezi, leo hii, kesho ninaweza. Jiandae kwa ajili ya maombi kesho, mwalike pia na mwingine kwa ajili ya maendelezo ya somo letu. Amen.
Amen. Ukiwa umesimama hivyo hivyo, natamani wa